Tunaingia nyumbani kwa Kombo Mbwana na anayenipokea hapa ni mke wake, na kilichotufanya tufike hapa ni kuweza kufahamu ni kitu gani kimetokea na mazingira yakoje. Shemeji, habari yako?
Salama, karibu sana.
Habari za hapa?
Nzuri, karibu.
Asante. Unaitwa nani?
Mariamu Amiri Rajabu.
Mariam. Mtoto wetu anaitwa nani?
Tani Kombo Mbwana.
Yuko wapi sasa hivi?
Sasa hivi amelala.
Haya, nimekuja kwako kukusalimia dada, naomba ubariki uje wangu na unikaribishe.
Asante. Asante, karibu sana.
Aya, asante. Baada ya ukaribisho ambapo tumefika hapa nyumbani kwa Kombo Mbwana, tunakaa chini na mkewe kuweza kupata undani siku ya tukio kilitokea nini, na sasa ni zaidi ya siku 15 anaishi bila mume wake, mazingira yakoje, na hapa anatuelezea.
Naitwa Mariamu Amiri Rajabu. Mume wangu anaitwa Kombo Twaha Mbwana. Siku ya tarehe 15 mwezi wa 6 nilikuwa nimeamka asubuhi, nikawa ninafanya zangu usafi. Akaja mtu mmoja akawa anazungukia maeneo hapa nyumbani kwetu, tukasalimiana, akaniuliza huu msingi aliopandisha hapa ni nani? Mimi nikamwambia ni wa mama. Akaniambia sawa. Akawa anazungukia ile eneo. Mimi nikaingia ndani nikamwambia mume wangu kuna mtu anazungukia hapa ile eneo, mimi simjui, lakini anaulizia msingi wa mama alopandisha. Akaniambia sawa. Akatoka nje. Alipotoka nje akamkuta huyu mtu, akamuuliza, wakaongea, akamwambia hii niliuziwa shamba hapa eka 3 na leo niuzia ni mzee, ila huyo mzee mimi simjui, nimemsahau, jina lake lipo kwenye nyaraka nilizo saini. Akamwambia unazo? Akamwambia ndio ninazo, zipo kwenye gari, nenda ukazione. Kutoka hapo wakawa wanaelekea na huko kwenye gari, wanatembea wanaonyeshana maeneo. Akamwambia sawa, wakaenda huko, ila sijamuona tena kurudi mume wangu mpaka leo. Mazingira kwa sasa ninayoishi ni magumu sana, na anayenisaidia ni shemeji yangu, ila naye ni mdogo, hawezi kufanya mambo kama haya mpaka akapambane kwenye kupiga mawe, akija ndo apate hela ya kula. Nilikuwa naomba serikali isaidie kumrudisha mume wangu kwa sababu na shemeji yangu tu ndo ninayemtegemea kwa sasa hivi. Muda mwingine asubuhi hatuli, tukila asubuhi, mchana hatuli mpaka jioni. Nilikuwa naomba serikali kwa nisaidie jamani. Mume wangu alikuwa ananisaidia tunakula asubuhi, mchana, jioni, ila kwa sasa hivi hali imekuwa ngumu sana.
Kama ulivyosikia kwamba kwa sasa tegemezi la mke wa Kombo Mbwana ni mdogo wake ambaye ni shemeji. Tunakutana na shemeji yake huyu, anaelezea anamudu vipi kuiendesha familia hii ya ambayo imeachwa na kaka yake na mazingira yakoje.
Mimi ni Maliki Zuberi Sango. Baada ya kaka kuchukuliwa, majukumu yake inabidi tuyabebe sisi. Mimi sina uwezo wa kubeba majukumu ya kaka, lakini inanibidi shughuli zangu hizo hizo ndogo ndogo za kupakia jiwe, kugonga, kulima ngwe, nimsaidie shemeji. Ana mtoto na yeye mwenyewe ana matumizi yake ambayo ni majukumu ya kaka, lakini inabidi mimi niyabebe kutokana na kaka hayupo. Ikiwa hatuna, siku nyingine nasaidia mama, na mwenyewe pia hana kazi. Kwa hiyo maisha yanakuwa na changamoto kubwa sana bila yeye. Inabidi serikali itusaidie kumpata ndugu yangu. Kulea mke na mtoto sijafikia umri wangu, ni kazi ngumu kwa upande wangu.
Lakini pia tunakutana na uongozi wa serikali ya kijiji cha Komsala. Mwenyekiti wa kijiji hiki anazungumziaje kuhusu kusemekana kuna mgogoro wa eneo hili kwamba wapo waliouziwa tofauti na mwenyeji ambaye ni Kombo Mbwana?
Sina mahusiano ya mtu yoyote ambaye kwenye hili eneo. Yaani ninavyotambua ndivyo, wala sijalalamikiwa na mtu kwamba kuna uvamizi labda kuna mwingiliano kati ya huyo. Maana angetakiwa labda afike ofisini aripoti, bwana, mbona kwa eneo fulani ambalo linunua kuna mtu amevamia pale. Sina taarifa nao lolote hilo.
Kwa eneo, je, umiliki wa huyu kijana kwenye eneo hili lipo kihalali?
Nadhani lipo kihalali kwa sababu labda kama imefanyika labda kabla yangu kuingia uongozini, kwa sababu mimi pia ni kiongozi ambaye nimepokea kutoka kwa uongozi mwingine.
Kwa kwenye nafasi yako wewe, aliyeko kwenye eneo hili yupo kihalali kwa wakati wako wewe?
Yupo kihalali Ndio.
Mkuu wa wilaya ya Handeni Albert Msando amesema tukio hilo lipo kwenye uchunguzi chini ya jeshi la polisi na wao kama serikali bado hawajashindwa kufuatilia tukio hilo.
Mpaka sasa hivi ni swala ambalo liko katika uchunguzi wa polisi, na tunawahakikishia kwamba usalama wa raia na mali zao ni jambo la msingi kabisa, na sisi kama serikali halijatushinda hata kidogo. Tunafanya kila liwezekanalo ili bwana aweze kupatikana na tujue ni nini ambacho kimemkuta au kinachoendelea. Kwa mimi niendelee kuwaahidi familia pamoja na Chadema kwamba sisi kama serikali tunalifanyia kazi kwa karibu sana jambo hili hapa.
Kutoka hapa kijiji cha Komsala kilichopo kata ya Kwamatuku wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.